Yaani kwanza nikwambieni, wewe unaomuongelea mama vibaya. Wewe unaomuongelea mama vibaya. Wewe nguvu hizo umezipata wapi? Eh? Wewe mbona una adabu sana wewe? Mbona unavuka watu mipaka wewe? Eh? Kwa nini unavuka mipaka watu wazima uone hata aibu wewe dada wewe? Kujitakia matatizo tu kwenye hii dunia. Eh? Katiba gani ya nchi nasema hivyo? Mbona unavuka mipaka wewe dada? Tena umkome mama yetu, tena usio karudia tena. Ngedere wewe. Nasubiri hata ukukuta utayaona. Wewe kama hujazaliwa mtoto unalopoka lopoka maneno ya ajabu, kutuharibia katiba ya nchi, kutuletea wewe. Halo, I say, sasa mimi naanza na wewe. Watu wanakuogopa, mimi naanza na wewe. Na mimi niko live, tafuta picha zangu zozote, wewe zitume. Na ukizituma mimi nakaa unanipa wateja. Mjinga wa mwisho wewe. Mama sisi tunampenda rais wetu wa jamhuri, ndo kila kitu. Mama ndo alotuongoza mpaka tumefikia hivi. Wewe bila mama ungefikia hivyo na urefu wako kama sindano. Ungefikia hivyo na njiti wako, ndio maana umezaliwa njiti. Kwenda huko. Unataka kuwapotosha watu akili tu. Acha kumsema mama yetu, mkome na umtue mama yetu. Tena usisubutu. Wewe una kama vile uko Marekani, si watu washinda kukufuata huko. Ngedere wewe. Acha kumsema vibaya mama yetu.
Watu wanaweza kumfuata huko.
Wanamfuata huko kwa yeye nani? Si rais wetu wa jamhuri. Kwanza rais asogelewi hata siku moja. Rais asemwi, rais aongelewi vibaya. Sawa? Alafu isitoshe ni mama. Mama ndo kila kitu mama. Yeye mwenyewe kazaliwa na mzazi kama huyo. Hata mzazi wako alokuzaa hajafurahia hicho kitendo. Acha upumbavu wa kidunia wewe. Wewe unataka kuitawala dunia wewe nani unasema sema watu vibaya kila siku? Sasa subiri utaona. Sasa hizi umeingia pabaya. Ngedere njiti wewe. Ndio maana umezaliwa njiti.
Unaanza kudili naye wewe mwenyewe.
Nadili naye mimi mwenyewe influencer Dotto Magari balozi. Mimi ndo mtoto wa mama mwenye uchungu na mama yangu Kizimkazi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dotto wewe. Kakukera sana huyu mtu. Dotto kakukera sana huyu.
Na utaona hii dunia wewe, kama utafika unakotaka kufika utaona hii dunia. Niacheni.
Kakukera sana.
Niacheni.
Dotto wewe.
Osha gari langu niondoke na utaona hii dunia. Hii dunia si unaona yako peke yako utaona. Endelea na mdomo wako hivyo hivyo. Endelea na mdomo wako. Na yani wewe mpaka unavuka mipaka kuja kuwatukana watu wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kukosea nini mama wa watu? Mama anapambana na maskini na wazee na vijana. Anatusaidia, anatuletea ajira, anatupa imani kwenye nchi, anatupa faraja. Wewe unakuja kulopoka lopoka maneno ya kishenzi. Au unaona mtandao kwako ndio umemaliza dunia. Sasa subiri atakukuta. Mjinga mkubwa, ndio maana umezaliwa njiti ngedere wewe. Wewe dada wewe, wewe dada wewe. Kaka kaburi lako litakuwa lina laana. Nasubiri na hii kweli ukifa uozi kwetu kwa tunaiangalia maiti yako kila siku kama sanamu sinema. Subiri uone.
Brother Dotto wewe. Naona ndugu yangu kidogo mudi ya interview imekutoka, pole ndugu yangu. Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV. Influencer Dotto Magari, moja kati ya kaka yetu ambaye tumekuwa tukipata wasaa wa kupiga naye story mbili tatu ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania, zinahusu biashara anazozifanya. Leo pia ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kukaa naye mbele ya kamera ya Carrymastory. Kuna mengi sana ambayo tunakwenda kuyazungumza ambayo na imani utaenjoy sana kile ambacho twakizungumza bwana na mwenye mji wake influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Brother, uko poa ndugu yangu?
Salama ndugu zangu, mko poa kabisa?
Mungu anasaidia.
Niambie tena habari, kumekucha. Jiji limechangamka, jiji ni moto.
Jiji la moto pale.
Jiji la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais Samia Suluhu.
Mama ndo kila kitu. Yaani kwanza nikwambieni, wewe unaomuongelea mama vibaya. Wewe unaomuongelea mama vibaya. Wewe nguvu hizo umezipata wapi? Eh? Wewe mbona una adabu sana wewe? Mbona unavuka watu mipaka wewe? Eh? Kwa nini unavuka mipaka watu wazima uone hata aibu wewe dada wewe? Kujitakia matatizo tu kwenye hii dunia. Eh? Katiba gani ya nchi nasema hivyo? Mbona unavuka mipaka wewe dada? Tena umkome mama yetu, tena usio karudia tena. Ngedere wewe. Nasubiri hata ukukuta utayaona. Wewe kama hujazaliwa mtoto unalopoka lopoka maneno ya ajabu, kutuharibia katiba ya nchi, kutuletea wewe. Halo, I say, sasa mimi naanza na wewe. Watu wanakuogopa, mimi naanza na wewe. Na mimi niko live, tafuta picha zangu zozote, wewe zitume. Na ukizituma mimi nakaa unanipa wateja. Mjinga wa mwisho wewe. Mama sisi tunampenda rais wetu wa jamhuri, ndo kila kitu. Mama ndo alotuongoza mpaka tumefikia hivi. Wewe bila mama ungefikia hivyo na urefu wako kama sindano. Ungefikia hivyo na njiti wako, ndio maana umezaliwa njiti. Kwenda huko. Unataka kuwapotosha watu akili tu. Acha kumsema mama yetu, mkome na umtue mama yetu. Tena usisubutu. Wewe una kama vile uko Marekani, si watu washinda kukufuata huko. Ngedere wewe. Acha kumsema vibaya mama yetu.
Watu wanaweza kumfuata huko.
Wanamfuata huko kwa yeye nani? Si rais wetu wa jamhuri. Kwanza rais asogelewi hata siku moja. Rais asemwi, rais aongelewi vibaya. Sawa? Alafu isitoshe ni mama. Mama ndo kila kitu mama. Yeye mwenyewe kazaliwa na mzazi kama huyo. Hata mzazi wako alokuzaa hajafurahia hicho kitendo. Acha upumbavu wa kidunia wewe.
Wewe unaweza kuitawala dunia wewe nani unasema sema watu vibaya kila siku? Sasa subiri utaona. Sasa hizi umeingia pabaya. Ngedere njiti wewe. Ndio maana umezaliwa njiti.
Unaanza kudili naye wewe mwenyewe.
Nadili naye mimi mwenyewe influencer Dotto Magari balozi. Mimi ndo mtoto wa mama mwenye uchungu na mama yangu Kizimkazi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dotto wewe. Kakukera sana huyu mtu. Dotto kakukera sana huyu dada.
Na utaona hii dunia wewe, kama utafika unakotaka kufika utaona hii dunia. Niacheni.
Kakukera sana.
Niacheni.
Dotto wewe.
Osha gari langu niondoke na utaona hii dunia. Hii dunia si unaona yako peke yako utaona. Endelea na mdomo wako hivyo hivyo. Endelea na mdomo wako. Na yani wewe mpaka unavuka mipaka kuja kuwatukana watu wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kukosea nini mama wa watu? Mama anapambana na maskini na wazee na vijana. Anatusaidia, anatuletea ajira, anatupa imani kwenye nchi, anatupa faraja. Wewe unakuja kulopoka lopoka maneno ya kishenzi. Au unaona mtandao kwako ndio umemaliza dunia? Sasa subiri atakukuta. Mjinga mkubwa, ndio maana umezaliwa njiti ngedere wewe. Wewe, we dada wewe, we dada wewe. Mpaka kaburi lako litakuwa lina laana. Nasubiri na hii kweli ukifa uozi uozi kwetu tunaiangalia maiti yako kila siku kama sanamu sinema. Subiri uone.
Brother Dotto wewe. Naona ndugu yangu kidogo mudi ya interview imekutoka, pole ndugu yangu. Na mara ya mwisho nilikusikia ukisema kwamba Rayvanny akitoka tu nje ya Tanzania, akirudi upo naye, umwache.
Mwanangu niko naye.
Jana bwana tuzo
Anakuja sasa hivi, sio kaja na tuzo tano. Tuzo tano tena mimi sasa hivi sipigi hata kelele kwa mtu yote. Nachukua maokoto tu mpaka mwaka unabadilika. Kwanza ndo msanii bora wa kwanza kuchukua tuzo nyingi. Hakuna nani nani nani, nyinyi mnajua, wengine nataka kuwataja tu Fudenki.
nje ya Tanzania.
Rayvanny ndo namba moja nje ya Tanzania. Na hakuna msanii bora alopiga show kubwa ya harusi India kama Rayvanny. Watu wote wa India hawajafanya kazi yote mpaka kaondoka. Kuondoka Rayvanny wa India wameshukuru, wamerudi hadi misikitini kuomba. Bora huyu msanii alivyoondoka Mtanzania. Balaa kafanyisha watu vibwebwe acha. Si unaona klipu zake mara yuko huku Wahindi, yani wamemzungusha kwenye utamaduni wote wa Kihindi. Mdogo wangu ana hela sana, sema alingi muuni, ajionyeshi wala si mjivuni. Kwa mtu mwingine anaweza kuona Rayvanny angetaka sifa magari ya kifahari sijui nini. Rayvanny tunajua kazaliwa, kaletwa duniani kuja kupambana, hajaletwa kuja kuonyesha vibweka. Ndio maana unamuona katulia na vieti lake, maisha yanaendelea. Mambo yake mdogo mdogo. Ndio maana namkubali mdogo wangu. Na hizi zote nazichukua. Hizi hela alizoingia nazo juzi, hizi za Kenya mapema naziokota.
Mapema. Leo anakuja hapa.
Mapema naokota maokoto yangu. Mdogo wangu naziwai za Kenya jamani mbap. Kama hizi. Kama hizi za Kenya naziwai kwa mdogo wangu.
Unazichukua za kutosha.
Za Kenya mbap.
Ana roho mbaya akipata
Na mdogo wangu ndio maana anapendwa na watu. Si ndio maana anapata baraka matunzo, na kuna watu wanahangaika hata tunzo tano hawajawahi kupata. Ndio maana yani Rayvanny level yake ni wale watu wa Marekani, yule nani alopata tunzo tano, nani yule? Nani yule na yule mwingine nani yule? Wale ndio level ya wa Marekani ndio kama Rayvanny mdogo wangu.
huko Tanzania shaka.
Hakuna vitu hivyo. Rayvanny ndio kila kitu. Rayvanny ndio kaja kuwasanua Tanzania. Kama mziki hauko sehemu moja, msanuke, acheni maneno maneno yenu. Hela zimenizidi mifukoni.
Harmonize kapata tuzo moja.
Bwana mimi sitaki maneno. Kwani hawajui kama Rayvanny ndio kila kitu? Rayvanny ndio kawazidi, si akapata. Rayvanny ndio kawazidi. Jamani, kama kaida yangu msinune.
Milioni
Rayvanny ndo kawazidi, si akapata. Wewe unanichanganya, usichanganye madudu bwana. Hebu niache nihesabu hela.
mizigo hii.
Rayvanny ndo kawazidi. Hela zimekuwa nyingi, acha tu. Leo natembea na hii milioni jamani, tano tano tu.
Hela za nyama ni Dodoma kule.
Biashara umejuaje? Hizi naziweka kwenye gari.
Maana bwana watu wakasema oh, huyu Dotto anasemaga Muislamu sasa yeye.
Nyie wanafiki bei gani? Umeniingiza milioni 70? Nimeiona. Mwasibu bei gani hizi? Msogea.
Mimi
Jamani wanasheria wangu, wasomi bei gani hizi? Maana mnajuaga hata kwa mbali, maana wasomi wa Mbeya mkionaga vibandali unajua oh bei gani hizi? La, bei gani hizi? Wasomi. Kwani mimi jamani, sie mimi umaskini wangu.
watakwambia milioni 5. Yaani hapo tayari watakwambia milioni 5.
2025 Mama Samia mitano tena.
Ndio tena
2025 Mama Samia mitano tena, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
5.
Hana mpinzani, mama ndo kila kitu. Mama ndo mwenye dunia yake, mwenye mji wake. Nyi wengine wote visikolo kwinyo. Na nyie mnaongea ongea hivyo kazi mnao mtajuta. Na huwezi kutuangusha wewe mtu mmoja. Mama yetu tunaye karibu na watu mabilioni.
Na unaenda kuanza naye.
Na naenda kwanza na wewe utaona. Unaona kama Marekani Urusi ni watu wataanza na wewe njiti wewe. Ndio maana umezaliwa njiti.
Hatari. Unasubiri za Rayvanny hapo uongezee.
Bwana mdogo wangu akirudi nachukua maokoto, akirudi hapa lazima nichukue milioni 5, milioni 6 za Kenya na ziwai. Na hivi kaja na tunzo 5 ndio kabisa hata hazihesabiki idadi yake.
Bwana kuna watu wanasema Dotto wewe unasemaga Muislamu alafu imekuwaje tena kuuza kufanya ile biashara kule ya nguruwe.
Mimi mfanya biashara, sawa? Kwenye mzunguko wa hela hauna mipaka. Hela iko sehemu yote. Yeye ananisema hivi, huyo ananisema neka akija kuanzisha biashara haramu, niache kwenda.
Ile sio biashara haramu, ile ni vitu tu vipo kwenye ulimwengu. Na kwenye ulimwengu lazima kuna vitu vingine unaambiwa hivi havitakiwi, vinatakiwa. Ndio maana ikaitwa ulimwengu na dunia. Hakuna dunia ikaenda sahihi. Lazima kuna hivyo. Kwa maisha ya kawaida. Na binadamu hawashii maneno.
Upo kwenye utafutaji.
Mtafutaji achoki, msaka riziki. Mimi na aso jamani, mimi na aso. Kwa hiyo hata mnaoita matajiri hamwezi kujua hela zao zimepatikana vipi. Mimi na aso. Halo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.